Hello, welcome back again. So let's go for this one here. Demo account and real account. Kama trader unatakiwa ujue kabisa, ukiwa unajifunza kutrade unatakiwa ujifunze ndani ya account yako ya demo. Account yako ya demo ni account ambayo unaweza ukaifungua ukapewa hela bandia ambayo ukaitumia hiyo kufanyia majaribio yako na kutest strategy zako kama zinafanya kazi before hujaanza kuweka hela yako kweli. Trust me, ukiambiwa tumia demo, use it, hata kama ikiwezekana mwezi mmoja au miezi miwili, just use it, kwa sababu hiyo hela you can donate it for free. So use demo a lot. Where will you get the demo? Ukishajiregister kwenye any of the broker nilizoweka link down below, utaona kuna demo account na real account. Real account ni sehemu ambayo unaweka your real money, na demo account ni sehemu kwamba unaweka hela bandia, yani hizi hela ni kwa ajili ya kutest out na vitu kama hivyo. Utaona hata huku kuna real account ambayo you can deposit kwa kutumia anything, M-Pesa, Tigo Pesa, sorry, M-Pesa, Tigo Pesa, bank and every other thing you can deposit minimum ya $10 pale. Lakini demo hakuna ku withdraw, hakuna ku add account ya benki, lakini pia you can't withdraw hii hela, hii hela ni bandia. So ukiclick utaona hata kwenye simu ukisema I want to create a new account ya MT5, tutakuja kuona platform kwenye next section. Ukasema I want to opt to try demo, then utaambiwa okay, currency unataka kutumia ni USD obviously, na kiwango gani unataka kuset up. So kama unahisi unataka kuweka dola 20 20, basi weka dola 20 ili uone how much will you lose. Then you can put a password pale, then uka create demo wako. Utaona sehemu imeandikwa leverage hapo iko 3000. So yeah, that's how you create account yako ya demo. You can create it everywhere, anywhere, and that's how easy it is. So just note that demo account ni account special kwa ajili ya kutengeneza, ya kutest out strategy zako kama zinafanya kazi vizuri. With that being said, tutaonana kwenye video nyingine. Have a nice day.